Na mashina yote walioshiriki na wenyewe watapata jambo la kuwatosha. Lakini mimi nimeona kwamba ili tuongeze wigo wa watu kupata zawadi, tumeamua kwamba tufanye fainali kwa ngazi ya mtaa, ili kila mshindi wa mtaa, kwa mfano leo mtaa wa Basihaya, mshindi wa kwanza atapata milioni 1 kwenye mtaa hapa hapa, na mshindi wa pili atapata 500,000 kwenye mtaa hapa hapa, na mshindi wa tatu atapata 300,000 kwenye mtaa hapa hapa, na timu zote za mtaa walioshiriki, kila timu watapata jambo la kwenda nalo nyumbani. Sawa si sawa? Tukimaliza hapa tunakwenda kwenye ngazi ya kata tena. Kwenye ngazi ya kata tena tutakuwa na zawadi ya kata ambayo na yenyewe itakuwa vile vile. Lengo letu ni kuwapa watu nafasi ya kushiriki kwenye ngazi ya mitaa. Kwa hiyo nataka kuwatangazia kwamba leo mwenye mwisho wa mechi yetu kati ya shina namba 14 na shina namba 4 tutampata mshindi wa kwanza na tutampata mshindi wa pili, na kati ya mashina yaliyocheza mengine hayo, shina namba 6 na namba 12 tutampata mshindi wa tatu. Na baada ya hapa na timu zingine zote ambazo umeshiriki, umekuwa wa sita, umekuwa wa saba, umekuwa wa nane, umekuwa wa tisa, umekuwa wa 100, kila mtu atapata kitu cha kwenda nacho nyumbani, iwe kumbukumbu kwamba ulishiriki kwenye ligi ya Gwajima Red Cup mtaa wa Basihaya. Tupige makofi kama sio. Lakini baada ya hapo mashindano sasa hayaishii hapo. Tutakuwa tumemaliza kwenye ngazi ya mtaa wa Basihaya, tunaelekea kwenye ngazi ya kata ya Bunju. Kwenye mtaa wa Basihaya tunaanza mashindano mengine, mashindano ya Simba na Yanga. Maana yake kwamba kwenye shina moja zinakuwepo timu mbili. Kama uko kwenye timu ya Simba mnakuwa na timu yenu, kwenye shina hilo hilo kunakuwa na wanayanga. Kwa hiyo kila shina kuna Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga, Simba na Yanga. Na mimi itabidi niuache usimba wangu na uyanga wangu, inabidi mimi niwe Simba na Yanga kwa wakati mmoja ili tuweze kuwa waamuzi sawa sawa. Kwa hiyo hizi mechi zitaitwa vijiwe. Kutakuwa na kijiwe cha watu wa Simba na kijiwe cha watu wa Yanga. Tutashindana kuanzia kwenye ngazi za mashina. Na wakati mechi hizo zinaendelea, mimi pamoja na mkurugenzi na viongozi wetu wa chama tutapita shina kwa shina. Tunataka kuzungumza hasa na watu waliocheza rede wote, tuwatafutie namna ya kupata mitaji, muanze na biashara ili iwe michezo pamoja na biashara. Hapo vipi? Asiyepiga vigelegele mwanga si mwanga. Kwa hiyo wakati unaendelea, tutafanya majimbo lote la Kawe, kila mtaa utakaomaliza ile ligi yao ya mtaa watapata mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu na mshindi wa nne. Hawa washindi wa nne wa mtaa ndio watakwenda kwenye ligi ya kata. Kwa hiyo kila mtaa utatoa timu nne kwenda kwenye ligi ya kata, na wale wengine waliobaki tutaendelea na ligi za vijiwe zile za Simba na Yanga. Na kule mimi nitapita shina kwa shina kwa ajili ya kuzungumza na watu wa shina moja, na tutawaletea mwalimu wa kuwafundisha kwa ajili ya kuanza vibiashara vidogo vidogo, na tutawasaidia kupata maokoto kwa ajili ya kuanza biashara ndogo ndogo, ili kwamba iwe michezo pamoja na uchumi. Sawa sawa jamani. Sasa kwa maneno hayo machache, nataka sasa tuendelee na burudani yetu ya kuangalia ni nani atakayechukua milioni 1 na nani atachukua 500,000 na nani atachukua 300,000. Na wenye viti wa mashina wetu mabalozi ambao mmesimamia michezo hii, na nyie leo nataka niwape zawadi yenu mabalozi wetu wote.
Kwa maana ya wenye viti wa mashina. Nawashukuruni sana ndugu zangu. Sasa wachezaji wa mipira mcheze, hii ni mechi ya kirafiki. Vita ipo lakini isiwe vita kubwa sana. Baada tu ya mashindano haya, atakayeshinda tutamkabidhi milioni 1 yake hapa, 500,000 hapa, 300,000 hapa, na baadaye mkurugenzi atakuja atatangaza utaratibu wa mechi ya mashina. Ligi ya Simba na Yanga kwenye kila shina itaanza, na mimi nitapata nafasi ya kuwatembelea kwenye kila shina. Basi baada ya maneno haya, wana michezo, tutakagua timu zenu haraka haraka. Tunawatakia mchezo mwema, na sijui marefari wetu mjaribu kuangalia muda wetu. Sijui kama mtaweza kuchezesha dakika 90 kwa sababu sasa hivi ni saa 11 tayari. Ukichezesha dakika 90 utakuwa sio umefika. Kwa hiyo ni vizuri muambie wachezaji kabisa kama muda hautoshi, sio mnachezesha afu baadaye mnasema hapo hapo. Wawe wanajua kuanzia mwanzoni kabisa. Kama ni dakika 60 wajue mechi itakuwa ya dakika 60 ili wote wajiandae kuanzia mwanzoni, ili mwenye milioni achukue milioni yake. Na kila timu baadaye tutakaa hapa mbele, timu iliyoshinda tutapiga picha pamoja na mheshimiwa mbunge, na tutaandaa pia siku ambayo timu iliyoshinda watakula lunch kwenye hoteli pamoja na mheshimiwa mbunge. Sawa sawa, eh? Baada ya mambo hayo sasa narudisha kipaza sauti kwa ma-MC wetu ili waendelee. Basihaya hoye! Mashindano haya tumekuwa tukiandaa pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndugu yetu Andrew, amekuwa msaada sana kwetu. Watu wa Basihaya, mwenyekiti wenu ni mtu mwema sana. Mwenyekiti oye! Mbona sijasikia vigelegele kwa mwenyekiti? Asiyepiga vigelegele kwa mwenyekiti mchawi. Vigelegele! Watu wanaogopa kuwa wachawi. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na yeye, tumefanya kazi na yeye, na leo zawadi tutakayotoa ameamua na yeye kunisaidia, atatoa shilingi 500,000 ya kwake kutoka mfukoni, na mimi tutaunganisha pamoja na yeye, tutawapa zawadi, kila mtu afurahi leo. Na leo itakuwa ni siku nzuri sana. Na mkurugenzi James, tafadhali upange siku ambayo wale watakaoshinda leo tule nao chakula cha pamoja kwenye hoteli moja, tufahamiane sura kwa sura na ana kwa ana. Baada ya maneno hayo, basi nawatakia mashindano mema. Asanteni sana. Ni jimbo lote la Kawe vijana, tutawatangazia mapema, tutacheza kuanzia, tutafunga mziki mkubwa, tutacheza pamoja, tutaimba pamoja na tutakaribisha wanamziki maalum, na michezo ya rede itaendelea pale pale, na wasio na jezi siku hiyo watapata jezi zingine pale pale. Sawa sawa. Basi asanteni sana, tumpigie makofi mkurugenzi wa michezo, mratibu wetu wa michezo Vuvuzela, mratibu wetu wa michezo pamoja na mratibu wa michezo wa kata Jamila, kama upo. Dada Jamila iko wapi? Mratibu wetu wa michezo wa kata ya Bunju dada Jamila, na mratibu wetu wa michezo wa mtaa huu, na mkurugenzi wa michezo, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Bunju, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Mbonde, na mwenezi wetu Shabiri, na kamati ya siasa ya kata ya Bunju, na kamati ya siasa ya mtaa wa Basihaya, pamoja na mwenyekiti wetu wa Basihaya wa CCM, na mwenyekiti wetu, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi na mwenezi, na mwamba wetu mwenyekiti wa serikali ya mtaa Andrew. Andrew yuko wapi? Andrew. Hawa wote kwa pamoja tumefanikisha michezo hii na tunaendelea na michezo. Tumepata mchezo mwingine ambao wanawake wenye umri mkubwa wameuomba. Kuna mchezo unaitwa mchezo wa mdako, wanarusha afu wanafanya hivi. Kwa hiyo tutaanza kombe kwa wanawake watu wazima, mdako linaitwa Mdako Cup. Unarusha unadaka.
Si ndio eh? Ninyi ndugu zangu mmekuwa ndio walezi wa wanamichezo hawa. Mmefanya kazi kwa bidii sana kusaidiana na viongozi wa michezo na waratibu wa michezo kwenye maeneo yenu. Na jambo hili mmefanya vizuri sana. Mungu awabariki sana. Lakini nataka kuwapa zawadi kidogo, angalau mpate nauli ya kwenda nyumbani. Angalau mbunge wenu amewakumbuka kwa sababu ya kuorganize michezo, angalau kanunue kipande cha sabuni. Sasa kila balozi nitampa mwenyewe. We ni balozi pia eh? Sio mwenyekiti. Balozi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tuwapigie makofi mabalozi wetu. Mabalozi, angalau upate nauli ya kwenda nyumbani. Mungu akubariki sana. Basi narudisha microphone kwa mkurugenzi wa michezo. Mkurugenzi wa michezo amekuwa msaada mkubwa sana kwetu. Tumpigie makofi makubwa mkurugenzi.